Mshikaji ako na vision, huyo mshikaji usimwache, pambana naye, siku moja mtatoka tu.
Yes. Mhm. Mhm. Yes.
It's matter of time bwana.
Aha. Kwa hivyo apambane naye, asi give up kwa haraka.
Asi give up. Kama ako na vision, vision ni muhimu sana kwa mwanamume.
Aha. Yes.
Yes.
Okay.
Yeah.
Tuingie pale katika changamoto. Changamoto ambazo MC Keys unapatana nazo katika hii kazi yako.
Bwana,
Changamoto najua zipo kibao pale.
kibao sana.
Hebu tuangazie zile changamoto pale, tuzichambue moja baada ya nyingine. Changamoto kwanza ni gani pale?
Changamoto ya kwanza unakuta kama MC sometimes uko kwenye event.
Mhm. Yes.
Alafu mafanikio ya event ni mchakato, it's a process, lakini unakuta ya kwamba watu wamekurupuka na wanataka kitu kizuri na wamepanic, so unakuta kwamba kila mtu yuko kwenye masikio yako, yani unakuta kwamba tuko nyuma kidogo kama vile tunavyofanya event zetu, kwa sababu tunazifanya katika kamati, na unakuta kila mwanakamati anataka kukuambia kitu, anataka kudirect, so kila mtu yuko kwenye masikio yako, atafanya hivi, ataka hivi, ataka hivi, ataka hivi, ataka hivi, kila mtu ako na lake.
Mhm. Yes. Aha. Yes. Mhm. Aha. Yes. Mhm. Mhm. Huyu anataka hivi, anataka hivi, anataka hivi. Kila mtu ako na lake pale. Aha.
Mwisho wa siku hautakuwa authentic.
Mhm. Yes.
Inafaa wathamini kwamba wewe unajua unafanya nini, na katika kazi yako wewe umebobea katika kazi yako, wakuache uendelee.
Mhm. Ukipatiwa ratiba wakuache uendeshe ratiba pale.
Unaona, sasa ndio kazi kubwa, lakini siku zote mteja ni mfalme, so inabidi unasikiza huyu, unasikiza huyu, unasikiza huyu, unataka kufurahisha mtu.
Aha. Mhm. Mhm.
At the end of the day unaweza kuta kwamba kuna mmoja ambao umekosea, kwa sababu unataka kufanya kitu sahihi bwana.
Yes. Mhm.
It's one of the changamoto.
Okay. Hiyo ni challenge ambayo msikilizaji umeweza kuisikia pale. Ndio maana kuna mtu amebisha pale. Ukitaka kutuwasiliana sisi pale ni 0798 131924, 0798131924. Hiyo ndio nambari pale ya kupiga simu. Kama utakuwa na swali lolote pale kwa MC Keys, utapanda hewani basi pale uweze kuuliza swali lako na utakuwa unapatiwa jawabu pale. Nambari ya SMS pale 0714 193774, 0714193774 pale. Hello.
Eh, kaka.
Mambo vipi Samuel? Hello.
Eh, kaka.
Mambo vipi?
Naambia kaka, nani uko juu?
Ehe.
Nasikia kelele hapo.
Unasikia kelele?
Ah, sasa siko sana, niambia mmoja.
Mambo fresh Wundanyi, unasemaje pale?
Undani kwa chonjo man.
Tuko na MC Keys kutoka pande za Wundanyi pale.
Ah, huyu jamani wa home hata tunashiriki church moja, hata kazi za kanisa tunashirika pamoja.
Huyu jamaa unamjua kabisa.
Tena sana.
Samuel, sema ukweli.
Tunakwambia
Sa
anashiriki church ya nini ya Mboro.
ongea na MC Keys hapa, ongea naye.
Bwana msikizi.
Mambo vipi bro?
Mambo poa.
Safi kabisa.
Ongea na Oliver Moshe, nadhani wanijua labda kwa sauti ndio hujaipata.
Eh bwana,
Lakini kazi tunachapa pamoja hapo church.
au sio?
Ukiwa na hafla tunashirikiana sana.
Yes.
Eh.
Eh bwana, nimekupata sasa kabisa.
Ah, sawa.
Sawa bro, nashukuru kwa support bana.
Samuel. Hello. Samuel, ni vocha kuna ama vipi pale? Samuel, tuambie ni vocha imeisha ama inakuwaje pale? Tukiwa pale tunaangalia zile changamoto ambazo MC Keys anapatana nazo pale kwa ground. Kama kuna swali pale unatuuliza pale kwa 0714 193774. Na inakuwa burudani pale ukipata mtu ambaye mnashiriki church moja pale ametune in 92.1 anasikiliza pale kwa ajili ya kusupport kazi pale. Piga simu kwa 0798 131924. Changamoto ya kwanza pale MC Keys umeweza kusema kwamba unaingia kwa event pale alafu kila mtu ako na jambo lake.
Kila mtu ako na jambo lake.
Nakumbuka wakati mmoja huwa nafanya pia kazi ya MC.
Yes.
Sawa, tukiwa na babu pale kama babu.
Yes.
Wakati umeenda kwa event pale unapata kwamba mama mzazi ama mama yule kijana ambaye alikuwa ni kuzawadi maharusi pale, mama yule mzazi anakuja anakuambia, jamani, hebu jaribu kuharakisha, watu wanataka kwenda na zawadi zao.
Yes.
Unaona? Baba wa lile boma anakuja anakuambia, asie, si ujaribu kukaribisha yule mzee akuja aongee kitu kimoja. Unapata yule mtoto mwenyewe anakuambia, asie kaka, inakuwaje? Mpaka inafika mahali wakati unamwambia, unajua nitakupa mic. Mimi nitakupa mic niende. Kwa sababu huyu anataka jambo hili, huyu anataka jambo hili.
Yes.
Kwa hivyo kama MC ukikosa hekima pale, basi mwingine unaweza kuwa na siri kabisa ukamwambia, Lakini unajua sasa ukienda ile hela na yenyewe inakuwaje?
Ndio bwana.
Kwa hivyo inabidi unatulia pale, unavumilia, unajipanga.
Alafu kando na hela, wasifu wako sasa.
Aha. Aha.
Wasifu wako.
Watasema jamaa alikasirika pale akaondoka kwa event.
Kaondoka bana.
Sawa, changamoto ya pili gani?
Changamoto ya pili unakuta ya kwamba unaenda kwenye event na mara nyingi changamoto hii inakuja kwa sababu tunakurupuka ama hatufanyi ule mchakato, tunamhusisha MC, alafu ile siku tuna expect vitu vipango, kwa sababu kuna event labda ameona umefanya event vizuri, ameshindwa kuelewa kwamba ni mchakato.
Mhm. Mhm. Yes. Yes.
So unakuta kwamba tumefika kwenye eneo la reception, unakuta kwamba mimi labda na DJ tuliambiwa tucheze wimbo huu, alafu unakuja committee member anasema kama kuna video amepost juzi, kuna mama amekuja hapa kwenye masikio yangu akaniambia, hapana, hapa hatufai kucheza nyimbo yote, ni gospel peke yake.
Aha. Mhm. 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 Yes. Mm. Peke yake.
Sasa sisi tushaambiwa kwamba tunacheza, tumepewa playlist, lakini mama amekataa kabisa.
Mhm. Aha.
Ni kamati, I think alikuwa ni mwenyekiti, amekataa sana tu pale.
Mhm. Yeye ndo mzito mzito pale. Eh.
So unakuta ile morali ya kazi unakuwa down.
Unakuwa down. Sababu lazima tuweke Mbosso pale kidogo. Ni kama ni event ya mapenzi lazima tuchanganye.
Kidogo.
Lakini tunataka pale gospel gospel peke yake.
Anasema gospel, strictly gospel. Kama angetuambia mapema ni sawa, lakini ghafla tu alafu mbele ya umati, unaona, so inakuwa ipendezi, inakuwa ni bonge la changamoto, inashusha morali kabisa.
Aha. Pale ghafla tu pale. Aha. Inakuwa ipendezi. Inashusha moral kabisa. Okay, kwa hiyo kwa msikilizaji ambaye anasikiliza pale na uko na mpango wa kuandaa sherehe pale, jamani, usilimit ma MC. Acha ma MC wa kuguide. Kama umemwambia bana ni birthday pale, umemwambia ni harusi pale, umemwambia ni sherehe na yote pale, acha MC akuguide na mambo ya mziki.
Ama hata siku guide tu, acha tupangane, acha tukue na one on one.
Hmm? Eh.
Nasema kwamba kila kitu kizuri kinakuja na hatua na kinakuja na gharama.
Mhm. Mhm. Yes. Aha. Aha.
Mimi huwa napenda kusema kwamba let us plan ile siku kama clients wangu wanataka waelewe kwamba how professional I am, kwamba tuanze kupangana, tuanze katika hivyo vikao, hata nihusishe kwamba niweze kufika ili tujue tuweze kudadavua.
Mhm. Yes. Aha. Mhm. Mhm.
Also mpaka sasa imefika wakati naanza kufanya event planning kwa sababu nahitaji quality.
Yes. Mhm.
Si nahitaji quality katika event.
Yes.
So nahitaji sisi tupangane na wao, tujue tutafanya nini, watu wanakula saa ngapi.
Mhm. Mhm.
Unaona, tukiwa na ratiba nzuri event ina flow.
Yes. Sasa MC Keys, nikuulize swali.
Yes.
Umesema kwamba event ya harusi, sawa?
Yes. Yeah.
Umesema kwamba wewe unahisi kwamba audience wakiwa pale uamue kwamba unacheza playlist ya gospel peke yake, unahisi kwamba audience wataweza kuingiliana pale, eh?
Yes. Yes. Ah, itakuwa noma sana.
Itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo mimi wazo langu nasema kwamba kama mtu ako na event, acha tu MC aamue, kwa sababu wewe ukijua kwamba ni event fulani, wewe unajua kabisa basi ile event tunahitaji basi mziki kama huu, mziki kama huu, unafuata DJ pale unamwambia hivi na hivi na hivi.
Itakuwa ngumu. Yes. Yes.
Lakini ukijipata kwamba umeambiwa chezesha gospel na ndio katikati ya show,
Ah, ndo katikati ya show bana.
kikweli utaifanya, lakini itakuwa imekuweka down sana.
Kabisa kama kazi yako.
Aha. Okay, changamoto nyingine ni gani pale?
Ah, changamoto nyingine ni kwamba unaenda kwa gig, mtu amekupatia deposit, unaenda unafanya kazi, mwisho wa siku ile ambayo mlikuwa mmekubaliana inakuwa sasa ni kazi kudai.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Yes.
So ni changamoto nyingine ambayo inatufanya pia sometimes tunaweka misingi mingine migumu ambayo nadhani kuna kazi mbili au tatu hivi kidogo, kuna client ambaye labda hakuja kulimaliza.
Mhm. Yes. Mhm.
It's one of the changamoto ambayo pia tunapitia, napitia mimi binafsi kama MC, nadhani pia ni changamoto ambayo MC wengine pia ambao wanazipitia.
Aha. Kwa hiyo sasa tuseme kwamba mtu akikuita kazi ya MC pale, kando na kupatia deposit, tuweke sheria kwamba mimi unanilipa, yaani nimefika kabisa kwa ground pale, umenipa deposit, ile deposit ni ya kunifanyia booking.
Yes. Ah, yes. Yes, booking.
Booking kwamba umenishika kwamba nisiende, lakini ikifika pale kwa ground, kabla nianze hafla, nimalizie pesa yangu.
Of course.
Ndo hata nikiruka pale nifanye nini, yani niko na raha yangu kwa sababu nishaingiza hela mfukoni.
Yes.
Kwa hiyo tuseme ikikaa hivyo basi mambo yatakuwa shwari.
Itakuwa shwari.
Okay, tukiwa tunaendelea pale MC Keys, kuna swali moja ambalo nadhani hakuna mtu ashailiruka ndani ya Club Kididi.
Yes.
Ningependa kujua kwanza, swali la kwanza, nitauliza maswali mawili pale.
Yes.
Ningependa kujua ile siku MC Keys unaamua kuvunja kabati.
Ah,
Ukiamua kuvunja kabati, ile siku umeamua.
ah, ah,
Tutajua leo, lakini ile siku umeamua kuvunja kabati, MC Keys unavaa gharama shilingi ngapi?
ah, ah. Ah.
Ile siku umeamua kuvunja kabati.
Naenda event ama mimi tu kama naenda event?
Wewe unaenda event.
Moja mpaka ngapi?
Moja mpaka tunataka tujue kwa sababu leo tutapiga hesabu vile umekuja, tuweze kujua pale MC Keys labda mvaa gharama ya mavazi shilingi ngapi?
Aisee, mimi labda nikiwa kazi hapo ndo I think unajipanga vizuri kwa sababu na impress pia, na create value pia vile ambavyo umevaa.
Yes. Aha. Yes.
So I think kwenye kipindi ambacho naenda katika shughuli siwezi kosa kuvaa chini ya shilingi 6,000.
6, eh?
Yeah.
Okay, nataka tujue leo MC Keys amevaa gharama shilingi ngapi? Tuanzie pale kwa kiatu pale. Kiatu shilingi ngapi kile?
Mimi sopu tu kiatu 1,500.
So 1500 pale. Okay, soksi ni hizi zetu hizi za shilingi 50 ama jiti mbili pale, jiti nne.
Socks za so.
Za sawa sawa kabisa. Jirani aliniambia yeye kila sana 50 pale inamtosha. Lakini nia hiyo ni kuwesti
Unanichomea bwana kaka.
yani kupoteza. Sawa, trouser pale shilingi ngapi?
Trouser hii ni ya tenga moja 200.
Tenga moja 200. Okay, sawa pale tutakuja kwa t-shirt pale. Hakuna belt, si ndio?
Belt ipo.
Ah, shilingi ngapi?
Belt 500.
500 pale. Okay, t-shirt pale.
Kuna vesti ndani.
Aha, ngapi? Tukipiga hesabu yake na nani inakuwa shilingi ngapi?
Vesti na t-shirt.
Aha.
Vesti na t-shirt yake shilingi 1,500.
1500. Kuna saa mkononi pale. Kuna saa mkononi.
Ai, shilingi 500.
Ah, shilingi 500. Okay, tumemaliza mambo lakini tumesahau. Pete, hakuna pete.
Hakuna pete.
Ah, mwanangu si ulisema kwamba yuko?
Yuko, lakini unajua saizi tuko katika karne ambao kuna watu ambao wana inakuwa ni pete ndio inaashiria kwamba upo, lakini sasa inaweza kuwa mimi niko na kitu kingine kando na pete.
Eh. Eh. Eh?
Lakini kweli yupo.
Kwa sababu unajua kwamba ni kwamba mimi nikikuangalia nikiona kwamba pale kwa mkono pale kuna karingi, najua kabisa huyu kashachukuliwa ama huyu ashachukua mtu.
Yupo.
Lakini nikimwona MC Keys pale hapo ni kwa harusi pale. Kabisa jamaa hajavaa. Si wadada hata pale unaonyesha sema huyu jamaa.
Introduction muhimu.
Introduction. Kwa hivyo lazima ukisimama pale lazima uambie.
I think si lazima lakini
Si lazima, mimi najua. Si lazima, si lazima. Kwa hivyo umesema kwamba gharama naona imekaribia pale. Imekaribia na ile 6,000 pale. Kwa sababu imekuja 5,300 pale.
Hii ambayo ninakuja kishikaji tu sijaenda kazi.
Hii ambayo umekuja kishikaji. Haujaenda kazi kabisa pale. Maswala ya mbona hauna chain, mbona hauna bling blings kwa mkono, mbona umeamua hivyo?
I think mimi napenda tu kwa simple, alafu ni vitu ambavyo maybe sijavionea maana kwangu, lakini watu wengine na appreciate.
Yes.
So kwangu mimi I think kuwa na saa it's enough.
Aha. Aha.
It's enough tu.
Uangalie tu kama pale ni saa ngapi, lakini haya marembo mengine nini na nini vitu kama hivyo
Niangalie saa. Kwangu mimi kama MC sioni kwamba vinahitajika sana.
vinahitajika sana.
Yeah.
Lakini si umesema kuna ile swala la kutengeneza brand pale, la kubuild ile brand pale.
Yeah, brand mimi kitu ambacho na build na hapo sasa kwenye ndevu. Hizi ndevu ndo zinachukua gharama. I think maybe tungeziongeza kidogo.
Aha. Ah, tungeongeza gharama ya ndevu. Gharama ya ndevu pale inakuwaje?
Hizi ndevu mzee, kila wiki huwa naenda saloon kidogo, lazima zipigwe na shampoo, alafu kuna beard oil, so lazima zikule, so zina gharama yake.
Aha. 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 Aha.
Kuna kinyozi wangu kila wiki, kinyozi wangu pale vile lazima pale Palace, the Palace kinyozi iko pale ndani pale, anafanya kazi yake nzuri, so kila wiki lazima niende pale, so lazima nikae na muonekano mzuri kama MC.
Kila wiki. Aha. Aha. Yes. Aha. Kwa hivyo gharama tuangalie pale gharama ya kuingia pale salon na pale kinyozi pale kwa ajili ya kuboresha pale.
Kila kuboresha salon nachia jero, pale kinyozi na mwachia 350.
Gharama shilingi ngapi? Aha. 350.
Alafu kando sasa kuna spray ambayo na spray every day nikitoka nyumbani kila siku, hata hivi nimepiga spray.
Kila siku. Ya shilingi ngapi?
Hii spray huwa nainunua ni kubwa tu, sasa huwa nainunua kwa sababu ya economies of scale, ina serve for long.
Aha. Yes. Aha.
Huwa nainunua shilingi 2,000 and serve like for 2 months.
2 months.
Yeah.
2,000 pale. Imekuja 8,150. Spray ya kuspray ndevu pale.
Yes. Spray ndevu.
Mwanangu, sisemi kitu mimi. Anaitwa Lion. Sitaki kukuchomea ndugu yangu, acha niachane nayo.